Serikali turuhusiwa hata kuingilia mambo ya masuala ya kiufundi ya michezo. Mimi niona tu imezidi kiasi, ndio maana nikasema hapana, haiwezekani, imezidi kiasi, hii lazima tuingilie kati. Swala hapa ni TFF pamoja na vyombo vingine vya soka pamoja. Kwanza marefa wenyewe wana chama chao. Je, mnataka muonekane nyie ni chombo maalum cha marefa ama tu mnakaa tu hapa? Tunaomba udhamini wa kampuni mbalimbali. Lakini swali linalojiuliza, ndio maana nasema kuanzia sasa tukipata udhamini wowote, udhamini ambao hauna component ya malipo ya marefa na wasaidizi wao, huo sio udhamini. Huo sio udhamini. Yaani wanafanya mambo nusu nusu. Jamani, mashindano yoyote yanatokana na matokeo. Na matokeo hayo msingi wake ni maamuzi ya marefa. Sasa hawa ambao ndio wanabeba msingi wa mashindano, msingi wa matokeo, wala mwafikirii watalipwa lini. Ndio maana nasema kweli hata adhabu zingine zimetolewa, lazima zitolewe kwa sababu madudu yakifanyika lazima, lakini kwa kweli adhabu ilibidi iwe pana zaidi, tuwaadhibu na watu wengine kabisa ambao wanasimamia sekta ya michezo. Lakini lazima tuishie mahali fulani kwamba sasa tumewapa adhabu hawa, lakini asitokee tena. Hata sisi wenyewe lazima tujenge mazingira mazuri zaidi kwa vijana wetu kuweza kufanya kazi ya kusimamia michezo vizuri zaidi.
Sawa, hivi karibuni Mheshimiwa Waziri.
Fanya pengine haikustahili iwe chini yenu, yani muwe unasimamia kuona inafanikiwa, lakini sio kila siku malalamiko.
Hapana, mbona mna vipindi vingi tu nyie, mna vipindi vya majadiliano, mnakutana bado mnafanya hivyo, lakini kwa kweli hili swali limejitokeza hivi karibuni, mambo yalianza kwenda mrama. Ya, haiwezekani, maamuzi yanatokea ya ajabu kabisa ambayo mengine nilikuwa naongea na mwenzangu mmoja yuko nje, sitamtaja, lakini naye aliona lile goli ambalo kama liliingia ndani basi sasa kona ya nini? Au kama halikuwa limeingia ndani sasa kona vile vile ya nini? Sasa ni pengine ndio utaratibu mpya wa FIFA, tukifikiri imekuja kanuni mpya kwamba goli kipa kishika inakuwa special corner. Maana ile lazima uite special, maana sasa kuona kama sasa tulifikia mahali pabaya pa namna hiyo, na tulianza kufikia sehemu ambayo unaona kabisa hapa refa hawezi kumaliza mpira hata kama muda umekwisha, anatekea bwana mkubwa apewe dakika zaidi ili aweze kusawazisha pengine goli. Sasa tukienda namna hiyo tunaua soka, na kesho kesho kutwa tuliojenga miundombinu ya viwanja hapa itakuwa mna faida, watu watakuwa hawaendi uwanjani Yeah.
Kabisa.
Na sasa hivi mwaka huu kwa mfano tunatarajia kujenga viwanja vingi vya kutosha, tunaendelea kujenga miundombinu ili kuweza kuboresha soka. Tuwatie hamasa Watanzania. Watanzania tayari wanapenda michezo na wanataka kwenda viwanjani, lakini sasa tukiwa na waamuzi ambao ni wa ajabu ajabu tunaingia hasara.
Sawa. Naingia sawa.
Lakini la pili ambalo safari hii mtegemee ni utaratibu mzuri zaidi wa marefa ambao lazima tuwe nao. Natarajia kuwa na vikao nao muda si mrefu kutoka sasa. Nataka kuelewa nani anasimamia makocha, nani marefa nchi.
Nani Osman Chande.
Ya, sasa lakini ningependa mimi nijue, mimi nimeanza kupiga filimbi jana, mwingine ameanza kupiga filimbi miaka 6 iliyopita. Hivi tuna utaratibu upi wa hierarchy na seniority katika ili kwenda kuchezesha mipira ya juu kabisa? Una mtoto mdogo ndevu ndio zinaanza kutokeza, yuko Super League. Lakini juzi tu alikuwa anacheza ndondo. Sasa tunakwenda ovyo ovyo, haiwezekani. Haya, kuna courses nyingi zinatangazwa za marefa hapa. Hizi kozi ni kwa kila mtu ama zinaenda kwa ngazi? Ameniambia pale huyu refa mstaafu hapa bwana Bwire kwamba kuna kozi ya marefa ilifanyika sijui lini hapa.
Siku mbili zilizopita.
Walikuwa wangapi? 600 sijui 100. Utaelewa kitu gani watu 600? Mnaongea tu mambo ya Sikinde au sijui mambo ya wala usikilizi. Kwa sababu unaleta tunarundika watu waende kwa ngazi.
Yeah, kabisa.
Sisi enzi zetu ukisikia leo kuna mechi, afu utasikia leo referee atakuwa ni Gratian Matovu. Ai, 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 nchi yote najua leo hii mechi Matovu. Matovu ndio inaelekwa ni anaenda ngazi ya juu. Lakini sasa tunachanganya.
Changanya tu kila mtu kijana amechezea sijui mechi za shule za msingi Kyela kule, mnaenda na mjomba hapa, baada ya siku 3 anacheza Yanga na Simba, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nafikiri haya mambo yamekuja yatatusaidia sana kurekebisha vitu ambavyo vingine kwa vibaya sana mbele ya safari.
Sawa, lakini Mheshimiwa Waziri, kama unatupia lawama.